Utata umeibuka wa nani anastahili tuzo ya mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC kwa msimu huu wa 2022-2023, ikiwa msimu umetamatika kwa Fiston Kalala Mayele akiwa na magoli 17 pamoja na Saido Ntibazonkiza. Wadau wa soka wameichana Azam TV ambaye ni mwenye haki ya kurusha matangazo ya ligi kuu ya NBC kwa kuchapisha bango ambalo linaonesha msimamo wa wafungaji, huku Saido akiwa yuko juu na Fiston Kalala Mayele akiwa yuko chini yake. Wanauliza watu wameangalia sababu gani, au wameangalia asisti au sababu gani hizo za kumweka Saido juu alafu na Fiston Kalala Mayele awe chini yake. Kuna huyu hapa anajiita Blue anasema tofauti ya namba 1 na 2 ni ipi? Kuna mtu hapo kaunganishwa magoli ya timu mbili. Jenga anajiita hivyo anasema hata alfabeti mmeshindwa kutafuta kweli tawi la Simba nyie. Mangi anajiita hivyo anasema Ntibazonkiza atakaaje wa kwanza, kigezo kipi kimetumika? Generation anasema kwa nini uanze na Saido badala ya Mayele? Hizi ni baadhi ya komenti za mashabiki wa soka wakiichana Azam TV kwa kuchapisha bango la wafungaji bora, huku wakitanguliza jina la Saido Ntibazonkiza na la Mayele likifuatia chini yake. Lakini hao wote wamemaliza kwa magoli sawa. Fiston Kalala Mayele magoli 17 pamoja na Saido Ntibazonkiza akiwa na magoli 17. Tunasubiri uamuzi wa kamati, nani atapewa tuzo ya mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC kwa msimu huu wa 2022-2023. Lakini kwa upande wa Fiston Kalala Mayele akifanikiwa kuchukua tuzo hii, inakuwa ni kiatu chake cha pili cha ufungaji bora mara baada ya kuibuka mfungaji bora wa kombe la shirikisho barani Afrika, huku bingwa akiwa USM Alger. Lakini kwa upande wa Saido Ntibazonkiza ameisaidia timu yake ya Simba kuwa mshindi wa pili wa ligi kuu ya NBC. Lakini kwa upande wa Fiston Kalala Mayele amewezesha timu yake kuwa bingwa wa ligi kuu ya NBC. Huo ndo tofauti, lakini hatujui kwenye upande wa mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC Fiston Kalala Mayele ana magoli 17 pamoja na Saido Ntibazonkiza. Nani atapewa kiatu cha mfungaji bora kwa msimu huu? Msimu uliomalizika Mpole alimpiku Fiston Kalala Mayele. Mayele ni kama hana bahati ya kuchukua kiatu hiki. Kutokea ligi ya Kongo anamaliza nafasi ya pili. Amekuja hapa msimu wake wa kwanza amemaliza nafasi ya pili, lakini msimu wake huu unaofuata amefungana na Saido Ntibazonkiza, huku utata mkubwa ukiibuka wa nani anastahili tuzo ya mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.